Sasa movie yetu unaanza, tunamuona huyu jamaa. Huyu jamaa anaitwa Shanku. Huyu mchizi bwana, kazi yake bwana da, bwana kazi yake ni ajabu sana. Huyu jamaa kazi yake ni kujiuza yani, kwa ajili ya kujiingizia kipato yani. Na ndio kazi yake ambayo inamweka mjini hapa. Hivi wanaume wa design hii wanaitwaje yani? Kwa wanawake tunajua kwamba ni machangudoa au madada poa, ila kwa wanaume bado sijatambua jina halisi yani. Sasa mchizi asubuhi na mapema baada ya kupiga show kali, anamshtua huyu mama. Oya, mimi nataka nisepe, nipe changu nisepe bwana. Muda umeenda ujue. Baada ya muda kidogo bibi akaamka. Usiwaze, unaweza kunitumia hata kwenye simu, hata kwa Tigo Pesa, sio mbaya. Sasa huyu bidada bwana huwa anasumbuliwa na upweke. Akamwomba mshikaji kwamba kama itawezekana akae siku nzima, lakini mchizi akamwambia poa, haina shida, lakini mimi nipo kikazi. Bidada akajibu kwamba usijali, nitakulipa. Jamaa akashangaa. Tena akamwambia kwamba nitakulipa mara mbili zaidi yani. Jamaa alifurahia kinyama. Jamaa yeye anachojali ni maokoto tu. Basi akakubali. Basi baada ya pale jamaa akamwambia kwamba anahitaji atumie pesa yake kabisa. Bibia pale pale akafanya muamala. Okay, tayari nimeshakutumia. Ah, fresh haina noma. Basi mwamba baada ya pale pale bwana akasaula nguo bwana. Anataka apige show nyingine. Lakini bidada akamwambia hapana, mimi sitaki tufanye bwana. Sasa wewe pesa umenipa kwa ajili ya nini? Bidada akamwambia kwamba mimi nahitaji kampani yako yani. Yeye nahitaji tukae wote tu humu ndani yani. Okay poa, haina noma, ili mradi ushanilipa fresh, mimi ni wako kuanzia sasa hivi yani. Lakini nakuomba usije ukanichukulia kama vile mimi ndio boyfriend wako yani. Da, unaambiwa mwamba alikuwa na sheria zake za kazi yani. Ni noma sana unaambiwa. Sasa muda kidogo baada ya pale bidada akaelekea jikoni. Alikuwa ameenda kumwandalia mshikaji chai. Lakini unaambiwa huyu bidada alikuwa na mawazo mengi sana. Yaani kiufupi huyu bidada bwana katika maisha yake hana furaha kabisa. Huyu bidada ni mwanamke ambaye alifanikiwa sana kimaisha. Ana pesa, lakini cha ajabu ni kwamba hana mwanaume, hana ndugu wa kumpa kampani. Na ndio maana alimnunua mshikaji ili aje kumpa kampani hapa nyumbani. Sasa baada ya muda kidogo bidada alikuwa na kazi hapa sebuleni. Alikuwa ameshikilia laptop na muda huo alikuwa anaongea na simu. Shanku akasogea mpaka pale alipokaa bidada, kisha akaongea, mbona nashindwa kukuelewa? Sasa wewe umenilipa kwa ajili ya kufanya nini yani? Ujue huyu jamaa bwana ashazoea kwamba mwanamke akimlipa pesa basi muda wote ni mikunjo tu. Lakini anashangaa bidada bwana hana mpango na yeye, ila amemlipa pesa yake. Sasa jamaa akawa na wasiwasi kwamba isije ikawa mwisho wa siku hapa bidada akaanza kumgeuka, akaitaka pesa yake kwa sababu hajamfanyia chochote. Lakini bidada akamwambia kwamba asijali bwana, yeye ameshampa pesa yake, kwa hiyo atulia. Du, noma sana ise. Bidada akamwambia kwamba yeye anachohitaji ni kampani yake tu basi, kama ni mapenzi watafanya baadaye, yaani mpaka pale atakapojisikia kufanya mapenzi. Sasa baada ya muda kidogo bidada akaleta bao pale, wakawa anacheza game fulani hivi. Lakini unaambia muda kidogo bidada akaanza kumwangalia mshikaji kwa jicho fulani hivi. Baada ya pale unaambia bidada akamvuta mshikaji na kumpiga denda. Jamaa akamsukuma. Unaambia jamaa alikasirika kinyama yani. Sasa huyu jamaa bwana katika sheria zake za kazi bwana, huyu jamaa haruhusiwi kupenda. Da, maskini bidada yani, da, namuonea huruma yani. Yaani huyu jamaa hapo kikazi zaidi yani. Akamwambia kabisa kama unahitaji show unaniambia. Mimi kazi yako ni kukuburudisha wewe tu yani. Na sio unaletea pigo za kimapenzi hapa. Mimi sio boyfriend wako, elewa hiyo. Da, bidada alishangaa sana unaambiwa. Basi bibie baada ya pale kinyonge kabidi amwombe msamaha mshikaji yani. Sasa siku ya leo bidada alikuwa anaelekea kazini na huyu mwamba alikuwa shamaliza kazi yake nyumbani pale. Kwa hiyo jamaa naye akawa anaondoka. Bidada ikabidi ampe lifti mshikaji amsogeze mbele kidogo yani. Sasa baada ya muda kidogo mwamba akamwambia kwamba inabidi uniache hapo mbele hapo. Kuna mteja wangu mwingine namfuata hapo ameniita. Bidada akashangaa. Huyu unaenda kwa mwanamke mwingine? Mimi nikajua unaenda nyumbani kupumzika, kumbe unamfuata mwanamke mwingine. Mimi nipo kikazi ujue. Bidada alichoka yani. Yaani mimi unavyoniona kwa siku naweza nikagonga mademu 5, 6, 7. Hiyo kwangu kawaida tu. Kwa hiyo sikushangaza wala nini. Bidada akawa anawaza huyu jamaa ni mashine au ana nguvu za aina gani? Ila moyoni bidada kama inamuuma hivi. Yaani huyu bidada kifupi ni kwamba ameshamuelewa mshikaji. Lakini kutokana na status ya mchizi bwana, ni ngumu kuwa naye yani. Kwa hiyo ikabidi akaushe tu yani. Sasa bidada baadaye anafika kazini bwana, anakutana na rafiki yake. Huyo ndio rafiki yake kipenzi sana. Wakawa wanapiga stori nyingi na umbea mwingi pale unaambiwa. Sasa baadaye jioni bidada anarudi nyumbani, yupo kwenye gari anaongea peke yake yani. Akawa anaongea kwamba yeye ni mwanamke mzuri, ana pesa, ana mali, lakini mbona hana furaha? Sasa ikabidi apitie sehemu kwanza mpaka usiku ndo anarudi nyumbani yani. Unaambiwa amechoka hoi, mtoto ana nundu. Cheki ile nyama. Ila jamani, duniani kuna watu wana roho mbaya. Hivi jamani, hamumuoni huyu mtoto wanaume mko wapi? Yaani inaniuma sana mtoto kama huyu eti anaumia kisa mapenzi yani. Upweke. Kweli? Bana, ni noma sana ise. Sasa leo ningependa tuishie hapa. Tukutane tena kesho katika sehemu ya pili ya movie yetu hii nzuri.
Na ndio tutafahamu ukweli kwamba je, huyu dada kinachomtesa ni nini? Ni mapenzi? Ni upweke? Au ana shida gani? Usisahau mimi ndio yule yule King Rhino MC Seba. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia halisi wa familia hii ya Recap. Asante kwa kuangalia, tukutane tena kesho. Bye.